E Mungu, e Mungu, e Mungu, sikia Baba kilio hiki, sikia, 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 sikia mbinguni kwako, sikia mbinguni kwako, sikia, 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 uturudi tena. Ikiwa Mungu kuna mahali popote pengine ambapo Bwana ndipo pamesababisha ama palipelekea madhira haya tunayopitia, Mungu sikia mbinguni kwako. Amen. Ya, namshukuru Mungu tena. Mimi niseme tu ya kwamba nisome kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 5. Biblia inasema, Malaki sura ya 3 mstari wa 5. Nasema, nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu yao wapao kwa uongo na juu yao wamwoneaye mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wake, wamwoneao mjane na yatima na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Nami nitamharibu amwoneaye aliyemwajiri kwa ajili ya mshahara wake. Kupitia machozi haya ambao wanalia watu hawa, Rais Samia, wewe kama mwakilishi ama msemaji mkuu wa taifa hili, jambo hili pengine unaliangalia kwa sura gani? Tunalia watu, watu wanalia. Bila shaka wamesikia mama hao hapo walipolia, lakini kitabu cha Malaki sura 3 mstari wa 5 inasema, nami nitawakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu ya hao wapao kwa uongo na juu ya hao wamwoneao nitawahukumu hao, na juu ya hao wamwoneao mwenye kuajiriwa kwa ajili ya mshahara wao, wamwoneaye mjane na yatima. Tulitegemea furaha ya kiongozi kuwepo katika madaraka ama katika nchi, awe faraja la watu wengi. Nimeongea kilipu hili nikiwa natoa machozi kulingana na uchungu ambao unazidi kuwa juu ya maisha yangu na kufikiria kwamba Mungu, wanadamu kwa nini ulituumba tuteseke hivi? Inafika mahali pa kunajifikiria wengine ya kwamba huenda tu kwa mapenzi yake Mungu asingeliona hata haja kuleta duniani, kwa sababu wakati mwingine unapokuwa unaona vitu kama hivi vinakuumiza sana moyoni mwako. Ukiona watu wazima wanalia kiwango hiki, na mpaka mtu anajaribu kusema kwamba Mama Samia nawe pia umezaa, umezaa, ni ishara kwamba mtu huyu ameumia, anafili maumivu kiwango gani? Usilopenda kutendewa, usimtendee mtu mwingine. Ambalo pendi pengine ndugu yako atendewe. Rais Samia, ungeangalia vilio hivi, sio hivi tu, ungejaribu kuangalia. Sina imani kama wanao wanafanyiwa haya ama ndugu zako, lakini maisha haya ya kujiangalia ninyi wenyewe mpaka lini? Mungu anasema atahukumu wanaonea watu kwa sababu ya mishahara yao walionayo. Malizia kitabu kimoja hapa, malizia kitabu cha Maombolezo sura 3 mstari wa 5. Inasema sura ya 5 mstari wa 3, tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekuwa yatima tuliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Je, kweli hata nyinyi pia mmependa kuyatimiza maandiko haya kwa kilio ambacho wanalia watu hawa? Rais Samia, nakuhakikishia kila jambo ambalo duniani lipo hujua kwamba lina mwisho wake, lina mwisho wake, na kila tukio ambalo mwanadamu ataliishi lina hukumu yake kabisa. Na kuhakikishia machozi haya watu wazima kiwango hiki hayataweza kuja kuwa bure kwa njia yoyote na kwa hatari yoyote. Na kuhakikishia machozi haya ambayo watu wazima wanalia, una uwezo kutatua kero za wananchi kwa sababu kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini kama inashindikana kiwango mpaka cha watu wazima wanalia kiwango hiki, Mungu daima mbingu na nchi hatakuja kunyamaza. Amen.